Sekta ya afya ilikuwa tunaona sisi kwamba hospitali kuu ilikuwa ni Mnazi Mmoja kwa hapa Zanzibar. Tayari kwa kule Pemba ilikuwa ni Mkoani, Chake na Wete. Lakini sasa tayari sasa hivi tayari ujio wa Dr. Hussein, maana utashangaa tayari sasa hivi kila wilaya ina hospitali ya wilaya kwa kiwango cha hospitali ya Mnazi Mmoja. Kuna hospitali za mkoa kwa kiwango hicho hicho. Kwa vile mtu aliyoko kijijini hana shida yeye ya kutafuta jamaa aliyoko darajani aje kumpeleka mgonjwa wake, anabakia huko huko, anatibiwa huko huko na huduma zote anazipata. Ilikuwa kama itakutokea mgonjwa umeumwa, wewe umeenda hospitali na mgonjwa wako akalazwa, wewe unayeuguza wahofia pindi utakaposhikwa na mkojo unaendaje chooni, jinsi ya choo kilivyo. Okay, lakini sasa hivi wewe kitoka mgonjwa wako umelazwa, wewe unakimbilia wewe kutaka rai za mzazi wako kukaa na mgonjwa, kwa sababu una guarantee ya kupata pahali pa kuswalia, una guarantee ya kupata pahali pa kwenda haja, una guarantee ya kula pahali salama. Okay, kwa kweli katika sekta ya afya, kwa kweli hili ni jambo kubwa sana, na walio wengi si wafanya biashara tu, hata wale wanyonge wa hali ya chini wale wanalifurahia kwamba kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana tare, na ule msemo unaosema ajaye yanafurahisha, basi yanafurahisha kweli tare. Halikadhalika masoko tare, ilikuwa watu wote ni sokoni Mwanakwerekwe tare, ukienda haieleweki pakoje, fujo mtindo moja, lakini saizi yako masoko kila wilaya, kila wilaya masoko yako kwa kiwango kile kile cha Mwanakwerekwe. Okay, na unafanya huduma zako zote unazipata, na biashara zako unaweka hapo, unauza hapo, unaweza kuondoka na nini. Kwa hiyo tunasema Dr. Hussein anailetea mabadiliko makubwa Zanzibar, na sisi tunamwombea Mungu ampe maisha marefu na ampe istikama ya hiki anachokifanya.